Mnaweza mkatetea ngoja kwa mdada ambaye hana pesa, labda huyo aliyempa mwenye sifa alizompa huyu,
Mie labda
Subiri.
labda anaweza kajiteteaje? Labda tukianza na wewe mwenyewe au
Ngoja,
Yani
anza wewe mwenyewe, anza wewe mwenyewe.
naomba niongee kitu, naomba niongee kitu.
Haya, mjibu yeye. Tufanye wewe ndio huna pesa, alafu ndio
Subiri.
huna pesa.
umeambiwa uruhusi kukataa.
Ngoja.
Sikiliza wewe.
Haya, jibu hapo.
Ukiachilia mbali masuala ya pesa, sawa?
Huna pesa, huna muonekano.
Sina pesa, sina muonekano.
Huna followers.
Lakini kama wewe ulivyokuwa una kama wewe subiri, kama wewe ulivyoniona mimi, sawa?
Huna umaarufu, huna nini?
Tuseme umevutiwa labda hata kama yani subiri.
Hajavutiwa, anahitaji sexy.
Ah, mimi nimevutiwa vipi bana?
Hiyo si ndio sex kumvutia.
Mimi niache kuvutiwa na wanawake wenye hela wamejipata wana mashepu nije nivutiwe?
Wait, tulia. Kwani si ni sexy? Si ni sexy?
Sometimes tuna ile tu ile kwamba tunataka
Sipo kwa ajili ya kujiuza.
Subiri, ngoja, si ni Jerry, wait, wait, wait.
tunafanya tu social interaction. Yaani sometimes kukutongoza wewe ni katika kusocialize tu.
Jerry. Jerry nisikilize.
Sijui wameelewa hao wadada, waambieni hao wadada, waambieni wadada hawa, waambieni.
Umesema eti kwamba umesema kwamba hamna kitu kilichokuvutia.
Maliza jibu afu na mimi nimjibu.
Sexy ni kitu ambacho kimekuvutia ukaja kwangu, si ndio? Na mimi sijavutiwa na wewe kisex. So, what next? Sikutaki.
Ah, okay.
Sina muonekano, sina pesa. Umekuja kwangu kwa ajili, subiri, na umekuja kwangu kwa sababu ya sexy.
Na unalinga.
Okay, umeniapproach. Sijavutiwa na wewe kisex vile vile. So, you may go.
Sasa mimi nitawasaidia tu wanawake, nitawasaidia wanawake.
Naomba na mimi nijibu
Ngoja
Ngoja,
kabla
ajibu kwanza.
ngoja,
hujamaliza.
Haya, huyo dada ambaye hana
ngoja.
Unaweza ukaenda na hajavutiwa na wewe vile
muonekano, hana pesa, hana followers.
Hebu jibu.
vile.
Sina muonekano,
Naam.
Sina pesa.
sina sura, sina shepu, sina followers, sina chochote kile.
No followers.
Umekuja kwangu kwa ajili ya seksi.
For sex.
Sipo hapa kwa ajili ya kujiuza. Yaani tatizo mnachanganya kwamba
Yeye hajasema anakununua kwa sababu amesema hata pesa hakupi.
Sijasema kuja kununua.
Yaani hajasema anakununua, amekwambia hata
Yani si
mimi pia siko tayari kwa
pesa hakupi.
Basi tunaita GG wataalamu.
sex. Kwa hiyo
Umekuja kwa sex, sikutaki kwa sex.
sasa mimi
double chance inaitwa.
Okay, go na go.
nitasaidia hiki kitu.
Both team to score.
GG.
Labda mimi niwasaidie
Nitasaidia.
I'm not ready for sex.
wadada. Ngoja niwasaidie wadada kwa sababu labda nyinyi mna na wanawake nao kuna baadhi ya watu wanaangaliaga haya, ndio inawezekana hawaangalii pesa, na wewe mwenyewe mwanaume labda huna pesa ndio vile vile, na wewe huna followers kama ulivyosema, lakini wengine wanaangalia mwanaume ana akili, anaweza akatengeneza naye future,
Ni baadhi, sio wote.
Akili haipimwi, akili mnakuja kuijua.
ndio maana anakataa.
Yaani kuna vitu, ngoja naomba kwanza niongee kitu msiniingilie. Kuna vitu waga vinawavutia watu kwanza, sawa?
Tusikuingilie.
Kwa sababu akili huipimi kwa kuangalia. Mimi Jerry hapa naweza nikamwona na akili, lakini Jerry hana kitu kichwani.
Hamnacho.
Wewe niangalie, ukiniangalia unaona nina akili sina.
No, subiri, nimekaa naye. Yaani ni mtu ambaye nimemjua jua.
Yaani niangalie, ndio tumekutana. Assume kwamba yani ndio tunakutana barabarani.
Yaani kwa haraka haraka, yani unavyoonekana wewe kwa haraka haraka, yani kwa haraka haraka moja kwa moja.
Tunakutana kwa haraka haraka yani.
Mtu atakajua unazo.
Kwanza kabisa,
Mtu atakajua anazo.
Asante.
tukiachana na
Ila
Yaani
akili.
hana.
kwa haraka haraka tumekutana hivi. Yaani tumekutana njiani,
Njiani ndio unatembea.
Epuka
unijui yani.
Yaani kwa haraka haraka,
matapeli guys, akili haipimwi kwa kuangalia.
cha kwanza kwenye akili, hapo tutajua baadaye, lakini kimuonekano, tabia tutaanza kuona labda kama ni playboy. Yaani kwa haraka haraka playboy.
Ndio nakwambiaje? Kabla hujamjua mwanaume ana akili au hujamjua girl unayemwa, subiri.
Sasa. Wewe huo playboy utauona wapi yani, utauonaje?
Yaani kodi tu.
Ndio nakwambiaje Jerry? Kabla hujamjua mtu kwamba ana akili au mtu hana akili, kuna vitu kwanza ambavyo mtu unavutiwa navyo kwanza, si ndio?
Ndio.
Ndio maana unakuta watu wamedate tu wiki mbili wameachana. Kwamba nilivutiwa na shape yake, nilivutiwa na muonekano wake, akili yake
Okay. Ndio.
Ni black, ni tall,
unaipimaje? Oh yes, ukamtongoza.
Ni dark.
Subiri, ukamtongoza.
Ni tall.
Subiri, ukamtongoza. Kwa mfano kama Jerry unaniona,
Ana body.
ana board.
tuchukulie ana body. Tuchukulie mfano mimi. Subiri, tuchukulie mfano mimi hapa.
Gym nyingi.
Alafu oh my God, kachonga ndevu.
Tuchukulie mfano uketi, umempenda mtu, anakwambiaje? Yaani umempenda mtu, ukasema, mimi nakupenda. Una akili sana ya maisha wewe, nataka nikuoe. Yaani sijui nini na nini. Unajua sana, subiri.
Lazima atakuwa ameangalia vitu gani ambavyo unafanya.
Hiyo sound nzuri, una akili sana ya maisha, nataka nikuoe.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Una akili sana ya maisha, mimi nataka nikuoe. Nimeona kabisa mimi na wewe tutafika mbali.
Hiyo nitatumia kwa mtu hiyo nione atakataa.
Subiri. Mimi nimeona kwamba tutafika mbali.
Fika mbali. Kumbe akalili kama
Naomba tu date sijui nini.
Kumbe huwa mnakalili wauni
ilivyo.
Unamwaga una ndio.
wanavomwaga sela.
Hiyo sera nzuri sana hiyo, lazima nikaitumia.
Tulia sasa, ndio tutafika mbali.
Asante, asante, asante Vi kwa hiyo sera.
Kuna kitu nimekichukua hapo.
Vi, subiri. Vi akakukubali, si ndio?
Nimeokota hiyo. Yeah.
Baada ya Vi kukukubali, wewe si unapokuja kuniapproach ulisema na akili na future, tutafika mbali. Next weekend Vi anakupigia simu. Hey, nataka nitoke kwenye party na marafiki zangu. Mabi, The Giant. Umeona? Wewe akilini mwako ulikuwa hujui kama Vi anaendaga club, si ndio?
Okay.
Utaanza doubt.
Vi anaenda club. Ya kwanza hiyo umeichukua, lazima uweke doubt. Lakini unavomapproach V na siku zote unavomchukuliaga V, unamuonaga V ni mtu ambaye utajenga naye future, sio mtu wa club.
Unaweka kwenye.
Ndio.
Lakini next weekend V anakupa story ya nini? Ya club.
Jana kili hapa ni kitambaa.
Weekend inayokuja, baby tutoke tukale ice cream, baby si tukafanyaje? Wewe ulimuona vipi vitu kama alishaviruka hivi, sawa? Kumbe V bado anavyo. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo unaposema kwamba nataka mwanamke mwenye akili, akili haipimwi. Au yaani akili huioni ile kwa kuangalia. Ndio maana watu waga wana date kwanza. Mkisha date
Okay.
Yani.
ndio unakuja kujua sasa huyu mwanamke yukoje. Ndio maana unakuta watu siku mbili tu basi.